Online TV.
Wataweza kufichua wale wote ambao wamejificha kwenye maeneo, kwenye magenge ya kihalifu, ambao wako tayari kuvunja amani yetu, wako tayari kuwavamia watu, wako tayari kufanya mtu hata yasiyotakiwa kufanya. Ninaamini jeshi la polisi watalala nao mbele, hawatakuwa waregevu. Tumeona picha inatembea ya yule kijana kwenye mitandao, ni mwanzo mzuri. Yaliyotokea hapa miaka ya nyuma mnafahamu. Sheikh Soraga alipomwagiwa acid katafutwa, watu hawakuonekana mpaka leo. Padri yule aliyeuawa kule Bububu Mtoni watu hawakujulikana mpaka leo. Kwa hiyo na matukio mengine mengine. Kwa hiyo lakini tumeona mwendo mzuri wa jeshi la polisi, kijana yule imepatikana picha yake na sasa inatembea kwenye mitandao. Tunaamini kokote aliko, asipojisalimisha atashikwa tu, kwa sababu tunalo jeshi zuri, tunao viongozi wazuri, wanatuongoza vizuri, lakini watatulinda vizuri kwa usalama wa mali zetu sisi kama raia, na ndiyo kazi yao. Lakini pia hii yote kwa nini wanafanya? Hii ni dalili ya kushindwa. Wanafanya hivi kwa wenzetu wa Pemba ili wawatie woga, wawatikise, watikisike, waone kwamba hawatakiwi kuhudhuria kwenye mikutano yetu ya kampeni, hawatakiwi kwenda kwenye uchaguzi, na siku ikifika watu waseme hapana, tumeona yaliyofika wenzetu. Tunawaambia yaguju, hawatafanikiwa kwa njia hiyo. Haya ni mambo ya kishamba ambayo yamepitwa na wakati, na ni siasa za maji taka kabisa hizi, hazina nafasi kwa karne hii. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, nini tunataka kusema au kuendelea kusema? Tunachosema, tunatoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania hii, wa Zanzibar hii, wa visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba, ili yaliyotokea au viashiria hivi vilivyotokea vya wenzetu hawa wapendwa wetu vya kupigwa mapanga wakiwa wanaendesha shughuli za ibada ndani ya msikiti visiwatikise hata kidogo, na wasije wakaona kwamba serikali mbona haijasema. Imesema, bahati nzuri imekimbia haraka. Tumemuona Mheshimiwa Mohamed Abudu na timu ya serikali, tumeona Chama cha Mapinduzi na watu mbalimbali, imeweza kuikimbilia familia ile, imeweza kuwakimbilia wenzetu wale. Hiyo ndiyo kazi ya serikali ya CCM. Wasije wakafikiria kwamba mbona tunaanza hivi. Hapana, hapana kabisa. Tunaamini huyu aliyefanya hivi, aliyetumwa kwamba nenda kafanye hili, yako mambo ambayo tumeona yanashughulikiwa na tunaamini sisi atakwenda kukamatwa, wala hatuna mashaka na jeshi la polisi. Lakini tujiulize, ndugu wanahabari, sisi sote hapa ni binadamu. Hivi unapothubutu kwenye nyumba ya ibada pale, kwa sababu unazungumza na Mungu unapofika pale kwenye nyumba ya ibada. Leo anatokea mtu anaingia msikitini kwa kujiamini kabisa, kwa kukusudia kuua. Hivi ni sahihi kweli? Halafu unataka kushinda. Juzi tumekusikia umepanda kwenye majukwaa unasema patachimbika, hatukubali, mwenye mndu, mwenye panga, mwenye jiwe. Halafu leo yanakwenda kutokea. Halafu unasimama unaomba ridhaa kwa wananchi wakupe kura. Kweli watakupa kura? Nipeni kura. Watakupa nani kura? Si rahisi mimi nafikiri. Halafu utakuja kulia, utakuja kusema nimeibiwa we, nimenyang'anywa we, nimefanya hivi we, nimeshinda, hapana, watu wanafanya upembuzi. Sumu haijaribiwi. Kwa hiyo niseme wananchi watafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi sana juu ya tukio hilo. Lakini pia sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwapa pole. Tunawapa pole wenzetu wale, pole ya dhati kabisa, Kwa sababu tunafahamu maisha sasa hivi lazima familia isimame imara, lazima uamke uwe hujambo, utoke baba ama mama, uende sokoni ukatafute ugali au ukatafute mkate. Sasa leo unapomweka mtu kitako ambaye anategemewa, hatujui kwa leo mpaka jana watoto wake kama wamekula vizuri, wameweza kuamka, labda wakaamka angalau na mkate, hatujui kama mchana wameweza kula. Ni kwa sababu lazima familia iwe na uzima, iwe na afya, ikatafute riziki ndio watoto wako. Sasa leo unaamua kwa makusudi wewe kutaka kukatisha mahitaji ya familia ambayo inamtegemea, si jambo la kibinadamu na halikubaliki kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole, lakini pia na kuiambia familia isimame na Mungu, isimame na Mungu, tuendelee kuomba kwa pamoja ili gengi hili, kwa sababu huyu si mtu mmoja, lazima kuna genge liende likafichuke, likafichuliwe na liendelee, lionekane hadharani, kila mtu ashuhudie, ili tuendelee kuwa na amani, ili kutuondolea sisi wananchi wasiwasi na mashaka. Juzi hapa tumeshuhudia nyumba ya mwana CCM mwenzetu, kuna karatasi zimetupwa kwenye nyumba yake. Hebu zilete, ziko pale ofisini. Ameamka asubuhi jana amekuta karatasi zina matusi, zina na maneno ya kashfa makali makali. Asubuhi anafungua mlango anaziona uani kwake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikubaliki, ni vitu ambavyo tunasema vimepitwa na wakati. Lakini unapojaribu unaandika matusi ya kumtukana rais wa nchi au viongozi mbalimbali, kana kwamba wewe manake tuseme ndo huna malezi sawa sawa, naweza tukasema hivyo, wewe huna dini. Hata wasio dini basi wanakuwa na imani. Sidhani kama ndio ustaarabu wetu. Mimi nilimsikia akawa anamsema Polepole, akawa anasema kwamba Polepole, kwa mujibu wa mila yetu, ukikuta watu huwezi ukasema maneno mengine. Lakini hata hayo basi sasa yanayofanyika kuingia misikitini nayo pia ndo makubwa zaidi. Wapate nafasi ya kuyakemea basi wakemee. Kwa hiyo niseme ndugu wanahabari, ni mambo ambayo wanafanya ili kututia hofu, wanafanya ili kututia mshike mshike. Hizi karatasi mwana sisi, nyumba ya mwana CCM tutawapatia baadaye. Hizi kaamka asubuhi kazikuta kwenye nyumba yake zimetupwa hizi. Bahati nzuri amezichukua na amezipeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo ni humu ukisoma ndugu zangu, kwa mimi na nyinyi ambao ni waungwana, nyingine wala huwezi ukasema zinaweza zikawa sahihi kwa mtu ambaye kalelewa akafunzwa, lakini lazima muone kama kuna vitu vinaendelea hapa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikasema si vizuri kwamba tukaendelea kunyamaza, lazima tuwaambie watu kwamba na waone na wasikie walio ndani na nje, kwamba kuona kwamba sisi tunasema nchi yetu ni salama na haijatetereka na hatutatetereka. Bado tutaendelea kufanya kampeni za kistaarabu, bado tutaendelea kuwanadi wateule wetu katika maeneo mbalimbali, majimbo, wadi, siku kwa siku mpaka siku tutakwenda kushinda. Na mimi nasema kuna hukumu na hukumu ya wananchi. Sitaki kuwafundisha kutaga, kuwafundisha kutaga, lakini hukumu yao hawa ni kuwakataa tu. Hakuna namna nyingine, ni kuwakataa. Ni kuwakataa kwa sababu hawawezi wakawavusha. Kwa hiyo siasa si uhasama. Tumeona jana tumeona vyama vya siasa mbalimbali vimeweza kulaani na kukemea, wakitambua kwamba siasa si uhasama. Siasa ni mchezo ambao baada ya siasa kuna maisha mengine lazima yaendelee. Lakini wao wanafikiri ili uwe mwanasiasa mzuri ukamjeruhi mtu, umkate mtu sikio, umsubiri uwanjani pembeni umtie tindikali. Si siasa gani zimepitwa na wakati? Ni ushamba tu. Lakini jengine, katibu mkuu ndugu Bashiru alifanya ziara, akaja hapa Lakini pia akaenda Pemba akawaambia nimekuja kufunga mitambo. Sasa walifikiri mitambo ya kokoto. Kaambia nimekuja kufunga mitambo, mitambo ya ushindi. Wakalalamika, oh, Bashiru kaja, Bashiru kaja, Bashiru kaja. Bashiru kaja kufunga mitambo. Sasa mitambo kafunga, wameanza kutaka kuwaua watu kwa kukata mapanga. Mitambo hiyo, mitambo inaunguruma kwa jinsi inavyounguruma kuonesha uhai, hawa wanakimbilia misikitini kujeruhi watu. Mitambo Bashiru kafunga, mitambo inaunguruma, wanaandika matusi kutukana viongozi na watu mbalimbali. Sasa tunawaambia sisi tutashinda, CCM itashinda. Na haya wanayoyafanya hukumu yake wataipata tarehe 28. Wananchi watapiga kura za maamuzi yaliyo sahihi kwa Mheshimiwa Magufuli, wabunge, wakilishi na Dr. Hussein Mwinyi. Hatuna mashaka na hilo. Lakini wanataka kuturudisha wapi tulikotoka? Kitu hakiwezekani. Walipofanya wamefanya. Sasa hivi huu ni mwendo wa kuona kila mtu anatakiwa anapata kinachostahili, lakini anaishi kwa amani na utulivu. Na uwezo huo serikali zetu unazo. Tunaye amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Magufuli na msaidizi wake Dr. Shein, tunao na uwezo huo upo, na wao wanajua kama uwezo wa kuwadhibiti upo. Wito wangu, chama chetu si chama cha kisasi. Chama cha Mapinduzi si chama cha kulipiza kisasi, si chama cha kusema tutalipa kisasi. Hapana, ni chama siku zote kina maadili, na watu wanasema maadili yanavunja. Chama chetu unatakiwa ujiheshimu ili na wengine wakuheshimu. Lakini ni chama ambacho miongozo yake haielekezi kisasi, inaelekeza umoja. Leo hii unaweza ukatoka hapa mwana CCM ukaenda Bukoba, huna baba huna mama, lakini ukifika kule utampata baba, utampata mama, utampata shangazi, utapata mjomba. Ndiyo chama chetu cha Mapinduzi kilivyo, ni chama cha umoja. Kwa hiyo wasifikiri wanayoyafanya kwamba wataamsha ari ya umoja wa vijana, wataamsha ari ya kina mama. Hapana, bado sisi tunaendelea kutulia, maana ndiyo miongozo yetu. Tutaendelea kutulia na tutaendelea kufanya kampeni za kistaarabu, tukiiacha mitambo iliyofungwa na ndugu Bashiru ikiunguruma ili ilete ushindi na matumaini. Popote pale wana CCM walipo, tunaomba watulie, tunaomba watulie. Hayo ndiyo maelekezo ya chama chetu kwamba tunaomba tutulie na tutaendelea kutulia, tukiachia vyombo husika kufanya uchunguzi wa haraka ili jambo hili liende likafanikiwa. Yule baba ana familia, jitazame wewe kama baba yako uliyemzaa kafanyiwa yale, itakuwaje roho yako? Sababu usichukulie tu kwamba umetumwa nenda kafanye, lakini kama yule ndo baba yako kafanyiwa yale, yule ndo babu yako au yule ndo ukafanya, utakubali? Kwa hiyo wanawapa wananchi hasira ya moyoni ya kuwanyima kura, alafu waje waseme CCM imewaibia kura. Maana ndo wanachokitafuta. Unatengeneza chuki, haiwezekani. Yule ana eneo, ana kiambo chake kikubwa, ana ndugu, ana jamaa, ana marafiki. Leo mnakwenda kumfanyia kama vile, mtegemea atatoa kura? Hawezi kuwapa kura, alafu mtakujalia tumeibiwa, tumenyang'anywa. Kumbe mazingira mmeyatengeneza nyinyi wenyewe. Watu wanawakataa, na mimi nasema watu naomba wawakatae, wapiga kura wawakatae. Si watu wa kupewa nchi hawa, bado hawajakomaa kwa maneno yao, kwa vitendo vyao na dhamira zao, si watu sahihi kwetu sisi. Lakini pia niseme sisi tunaiamini tume ya uchaguzi, wala hatuna mashaka nayo. Ni kwa sababu tume ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na katiba yake. Sisi tunaendelea na mambo yetu. Mwanzoni kule mimi niliwaambia, sisi tulikuwa tunawahamasisha watu wetu waende wakajiandikishe. Wao kana wanawakataza, msende kujiandikisha, msende kujiandikisha.
Matokeo sasa hivi wanalalamika, sijui watu wetu wamefanyaje. Hawakwenda kujiandikisha, ndio ukweli. Sisi tunapambana watu waende, wao wanawakataza. Sasa unategemea nini? Nikiwaambia CCM chama cha mipango, wanafikiri utani. Nikiwaambia hatuendi kiholela holela, wanafikiri utani. Chama chetu ni chama cha mipango. Tumejipanga, tukisema tumejipanga kweli kweli, tumejipanga kushinda. Na sisi tutashinda daima dawamu. Hatuna mashaka na hilo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 kwa kufika. Nimeona tuseme hayo. Tunawapongeza sana. Tunaendelea kuwapa pole familia ile, na Chama cha Mapinduzi tutasimama nao pamoja. Na ni lazima tuwe na hofu ya Mungu. Wenzetu hao hawana hofu ya Mungu. Na ukiwa huna hofu ya Mungu unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sisi pamoja na imani, lakini tunajua kwamba pia unatakiwa ujiwekee hazina kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa na hofu ya Mungu, tutaendelea kuwa na maadili, tutaendelea kuwa na kila hali ambayo inampaswa kama mwanadamu awe nayo. Hatutakuwa nyama wala hatutathubutu kumwona mwana CCM anatamani atakujaribu. Hatutaweza kufanya hivyo kwa sababu ni chama ambacho kina maadili na miongozo iliyo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.